Alikuwa anacheza kwenye klabu ya Yanga, lakini sasa hivi rasmi kabisa yupo kwenye klabu ya Azam wana lambalamba. Sasa kulikuwa kidogo na changamoto, kuwa na ugomvi kati ya yeye pamoja na rais wa Yanga ambaye alikuwa ni Rais Engineer Hersi, na sasa ile tetesi labda ulisha kukaa kidogo ukajaribu kumshauri kijana Faisal, kwa sababu ni kijana mwenye umri mdogo, lakini pia anatafuta maisha, kwamba ulihisi ni sahihi yeye kwenda kwenye klabu ya Azam au unahisi vipi, au kuna cha kumshauri kipi, au kama uliongea naye mliwasiliana ilikuwaje?
Ndio. Ndio. Faisal Salum mtoto ni mdogo wangu.
Ndio.
Mdogo wangu pia anafanya vizuri. Mimi nilimshauri kama kaka yake, nikamwambia mdogo wangu, ikiwa uangalie maslahi sasa hivi, sawa ndio unafanya vizuri, lakini pia heshima pia ni kitu kizuri sana, sababu bila nidhamu huwezi ukafika pale.
Kweli kabisa. Ya, kweli.
Akanambia sawa brother, mimi nimekuelewa, lakini pia mimi Yanga tena imekuwa ni basi tena. Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe bwana bro, bwana ndio hivyo bwana, kuna mitafaruko ya hapa na pale.
Ndio.
Yeye ni mtu mzima Faisal, anajielewa. Kwa hiyo siwezi nikaja tena nikaja nikamcontrol kwamba Faisal bwana, wana Jangwani wanakuhitaji bado, kaa Jangwani hapa. Yeye akaona mwenyewe kwamba yes, upande wa pili naye kuna maslahi, akaamua kwenda. Mimi nikaona sawa, lakini mimi nikamshauri kivyangu, kwa sababu ni mdogo wangu.
Ndio.
Yeah.
So yani unahisi kabisa kwamba Faisal kwenda kwenye klabu ya Azam na kuchezea ni sahihi, itaweza ikamjenga kweli au kumsaidia kweli, au una cha kumshauri kipi? Unahisi kwamba anapoteza kabisa moja ya kile kiwango chake, kwa sababu ilisha kumtokea kijana kama Ibrahim Ajib Migomba ambaye alisha kucheza kwenye klabu ya Simba akaenda Yanga, lakini pia mwisho akarudi Simba, baada hapo pia akaenda Azam na kipaji chake pia kikawa kimezidi kudrop. Kwa hiyo unafikiri kwamba huenda naye Faisal akarudia makosa yale yale kuweza kudrop kiuchezaji, lakini pia na kifitness na ya kifikra pamoja na uchezaji wake, unafikiri inaweza ikamuathiri hicho kitu au inakuwaje? Wewe kama wewe ni professional player ambaye umecheza nje, umecheza kwenye klabu ya Afrika ambayo tunafahamu kwamba ni klabu yenye CV kubwa sana, yaani hakuna mtu ambaye kwa sasa hivi ukisema kwamba utaje zile timu tatu bora, yani Wydad Casablanca kwamba huwezi kuiacha, na last time nimeweza kuona kwamba ilicheza na klabu ya Simba, umeona kwenye hatua za nusu finali. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kila mmoja anaheshimu sana. Kwa hiyo unafikiri una cha kumshauri kipi kwamba Faisal itapofikia hatua kwamba wewe arejee kwenye klabu ya Yanga, unahisi itakuwa ni muda sahihi au ndo ashapoteza kabisa?
Faisali anavyomuona mpaka pale naona kama kuna maslahi kafata maslahi.
Ndio. Kapata maslahi kweli kabisa.
Lakini pia watu bado wanamhitaji, wana Yanga, wana Jangwani bado wanamhitaji.
Wana
Lakini pia kwenda Azam kwa kweli kama ulivyosema pale, kama Ibrahim Ajibu sasa hivi kidogo tunamuona kama ame wrong kidogo, ame wrong turn.
amepoteza kabisa Yanga. Yeah,
Lakini pia Faisali alipo pale pia ajitazame sana, ajiangalie sana, kwa sababu bado mchezaji mwenye umri mdogo pia.
yeah, sure.
Ajitazame sana, lakini pia kama akibadilisha mawazo kusema labda arejee tena wanajangwani, mimi naamini watampokea kwa sababu tuliongea mengi pia na kiongozi, tuliongea mengi pia na yeye pia tulimgusia.
Arejee kwenye klabu ya Yanga. Okay.
Kwa hiyo akisema arudi bado sisi tutampokea.
Kwa hiyo na maana nafasi ipo wazi, na kama ulizungumza pia na uongozi, maanake bado pia uongozi unaheshimu pia mchango wa Faisal kwa sababu ilisaidia kwenye kipindi kigumu sana.
Uongozi unaheshimu mchango wa Faisali, na Faisali akafanya makubwa sana, akafanya makubwa, akafanya makubwa sana.
Unaheshimu sana kubwa sana ya. Hakuna ambaye hajafahamu, sure.
Kwa hiyo uongozi bado unaheshimu uwepo wake yeye, hata kama tuseme labda akibadilisha uamuzi atoke labda Azam arejee wanajangwani, anapokelewa bado, na pia ana mashabiki zake bado Jangwani yeah.
Arudi kwenye klabu ya Yanga. Hivi sasa unazungumziaje sasa tu kwenye wewe kama wewe binafsi kwamba sasa hivi kwamba tunasubiri ni siku rasmi kabisa kwamba ya wewe kutambulishwa, ikiwa ni moja ya tafrija lakini pia na sherehe kubwa sana. Sasa hivi unaona kuna utofauti gani au mabadiliko gani ambayo katika kipindi kile ambacho uliweza kuiacha klabu ya Yanga, kipindi ambacho nafikiri ulikuwa ni moto sana na hakuna ambaye alikuwa hakufahamu kitu Na uwezo ambao ulikuwa nao, lakini pia na ule ubora ambao ulikuwa nao. Nakumbuka ilikuwa ni kama kipindi cha 2016. Of course. So sasa na yani klabu ya Yanga ya 2016, 17, 18 mpaka this time around ambayo 2023, yani unaweza kusema kwamba ukaipa grade gani au pia ukaipa utofauti gani kwamba klabu ya Yanga inazidi kupiga hatua au unahisi kabisa kwamba inazidi kupotea tofauti na kipindi kile ambacho mlikuwa mnacheza nyewe?
Nisipende kuongea mabaya, lakini pia wana Jangwani tangu tupo sisi pale mpaka tunaondoka wakawa ni watu fulani wa kushuka kupanda kushuka kupanda, lakini niwapongeze sana Jangwani kwa kitu walichokifanya ni kikubwa sana kufika mpaka finali niwapongeze sana, na kila kitu ni kikubwa sana kubwa sana walichokifanya ambacho hakijafanywa na timu yoyote hapa Tanzania.
Yeah, sure. Ndio. Finali, yeah, sure, finali. Na timu yoyote kweli. Yeah, sure.
Kwa kweli niwapongeze sana, lakini pia na mimi katika uwepo wangu nitajitahidi pia kuifikisha kileleni sana timu ya Yanga kwa kweli, kwa sababu bado mapenzi ninayo.
Yeah, sure sana.
Yeah.
Hiyo ni moja ya ahadi ambayo nafikiri kila mshabiki kwa sasa hivi pia atakuwa na kiu sana kikubwa, kwa sababu yani tukubali tukatae, kwa sababu kwa hii changamoto ambayo huenda kwa wanayanga wanaizungumzia sana kwamba yani mtu wa kuziba pengo la Fiston Mayele, kwa sababu kumekuwa wameweza kucheza mechi kama mbili tatu, na nimeweza kuona pia hata mechi ya juzi hapa ambayo imeweza kufanyika, lakini pia yani kila mwana Yanga ile mechi ya Asas ambayo waliweza kushinda kikosi cha Yanga 2-0, na ni mechi ambazo za hatua za awali za kutafuta kwamba kuingia kwenye hatua za makundi za klabu bingwa. Sasa unafikiri kabisa kwamba Msuva huenda ukawa ni mtu sahihi kabisa kwenye klabu ya Yanga kuziba pengo la Fiston Mayele, yani kwamba unatoa kweli ahadi hiyo, lakini pia unawaaminisha kwamba wanajangwani pamoja pia na hata wachambuzi wa soka kwamba yani wewe kufika kwenye klabu ya Yanga, ukiachana kwamba ni kweli unaipenda, lakini pia ni timu yako pendwa na utapambana nayo kama vile ambavyo tulikuwa tunaweza kuona kipindi cha nyuma. Sasa je, unahisi kabisa kwamba ile nafasi ya Fiston Mayele ya wewe kufunga magoli kuwa kama kwenye sehemu ya striking force, kwa sababu tunaona kwenye mechi za Kitanzania ambazo ni mechi za taifa unafanya vizuri, na mimi naliona hilo, na sidhani pia hata kuna mchambuzi au mtangazaji yote anaweza akalipinga hilo. Sasa je, unahisi unatupa ile 100% ya sisi waandishi, lakini pia mashabiki na hata baadhi ya wachambuzi?
Ukimzungumzia Msuva, Msuva bado mchezaji mzuri
Yeah, sure.
na wanafahamu uwezo wangu, kipaji changu nilichokuwa nacho. Nisingependa kwamba niwe mtu wa kuongea na maneno tu, niwe naongea na maneno kwa sababu pia ni sio mtu ambaye wa kukaa kuongea maneno.
Yeah, sure.
Mimi ni mtu wa kufanya kazi.
Okay, vitendo. Yeah, sure.
Ya ni vitendo. Kwa hiyo wana Jangwani waamini kwamba Msuva akaingia miguu yote miwili.
Okay.
Msuva wamtegemee kwa vitu vingi Msuva.
Sure.
Kwa hiyo ni waahidi mashabiki
Mhm.
wamtegemee sana Msuva. Nisipende kulizungumzia sana hilo kwa sababu wanaelewa uwezo wangu.
Yeah, sure kweli mpira siku zote unaonekana uwanjani. Sasa nirudi pia kwako Bwana Simon Msuva. Hivi tokea uweze kufika, kwa sababu pia ulishakaa sana Tanzania, yani kabla ya kutoka kwenye timu ya aina yote, yani baada ya kipindi kile unahangaika na masekeseke ya kesi, ukakaa sana nyumbani.
Ndio.
Sasa kumekuwa na ujio kwa upande wa timu ya pili, kwa sababu tunafahamu Simba na Yanga ni timu zenye dabi kubwa sana.
Naelewa.
Ya, sasa ile changamoto kwamba je, unafikiri kuna mchezaji gani ambaye huenda yupo kwenye klabu ya Simba lakini pia pengine unamkubali au unatamani pia kwamba da, yani ungetamani pia hata kuja kupata nafasi ya kucheza naye, kwa sababu kuna mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye tunafahamu na nafahamu na unafahamu uwezo wake.
Nafahamu.
Okay, kuna Luis Miquissone ambaye yani tunafahamu pia uwezo wake unaujua, lakini pia na ubora alionao katika uchezaji ambao kila mmoja anafahamu. Na ukiachana pia na hivyo, sasa hivi pia kumekuwa na mchezaji kama Fabrice Ngoma, maana tunafahamu ni moja ya kiungo mzuri sana.
Ndio.
Sasa je, unafikiri kuna mchezaji gani ambaye kwa sasa hivi pia ni unatamani hata ungepata nafasi ya kucheza naye? Hebu nikuwekee kati ya A na B, yani hapa kuna Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Bwana, nafikiri nani hapa kataa kwenda kwa nani ambaye unamkubali sana pia pengine pia huwa unatamani hata siku uje ucheze naye?
Ukisema kumkubali, mimi nakubali wote kwa sababu pia wanaonyesha uwezo, wana uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikawapinga, lakini pia Kama hata kama ukiwa shule kuna A na B, lazima utachagua moja, huwezi ukachagua.
Moja. Yeah, sure kabisa.
Mimi namuelewa sana Chama.
Chama.
Ya, Chama.
Chota Chama.
Chama vibe sana.
Bwana, kwa hiyo Simon.